أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea matatizo yanayokumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile kuna kupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali ambazo tunazungumzia, na vile vile mimi hupata wageni kutoka nchi mbalimbali, wao pia wakiwa ni vijana wakituelezea matatizo ambayo yanawakumba wao na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile tunakupatia fursa ya kupiga simu na kuchangia katika mada mbalimbali au kuuliza maswali katika kipindi hiki cha vijana. Basi leo hii nimepata wageni kutoka Kenya. Upande wangu wa kulia niko naye ndugu yetu Osama Marjan kutoka Nairobi. Karibu sana Osama Marjan, jisikie uko nyumbani. Na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Suleiman Akida kutoka Mumias. Karibu sana bwana. Karibuni sana na mujisikie kuwa mko nyumbani, na nadhani sio mara ya kwanza nyinyi kufika hapa studio. Kwa hivyo jisikieni mko nyumbani inshallah. Mpenzi mtazamaji, mada ambayo tutaizungumzia leo ni mada muhimu sana, mada inayowahusu vijana na mada ambayo inawagusa vijana, na mada ambayo tutazungumzia leo itahusu masala ya mawasiliano. Vipi vijana wanaweza kuwasiliana na wakubwa zao? Vipi vijana wanaweza kuwasiliana wao kwa wao bila kuleta natija mbaya katika maisha yao? Kwa hivyo ungana nami hadi tamati ya kipindi hiki insha Allah. Naam, ndugu yangu Osama, nikianza na wewe. Leo tunazungumzia mawasiliano kwa sababu mambo mengi yamefanyika katika nchi zetu za Afrika Mashariki, masala ya fujo, masala ya maandamano, na leo ndo tunataka kuzungumzia masala hayo. Kwa hivyo tuje kwanza kabisa kwa neno mawasiliano. Neno hili si geni kwa watazamaji, lakini pengine utuelezee nini maana ya mawasiliano. Naam.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalq Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kalamullah wa khayral hadi hadi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tuwe wenye kukutana kwa mara nyingine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani hakikatan wasikilizaji, kama mjuavyo, tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Haji, na huu ni katika miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani katika Qur'an kuna aya nyingi sana zinaongea kuhusu mwezi huu mtukufu, na pia haji ni katika zile yani arkan alislam, katika zile nguzo za Kiislamu. Hivyo basi tuko katika mwezi mtukufu. Ndugu wasikilizaji, maudhui yetu ya leo ni kuhusu mawasiliano, mawasiliano kati ya vijana na wazee. Mara nyingi sana unapata mawasiliano huwa chanzo cha kutosikizana baina ya watu, sio vijana na wazee peke yake. Na hakikatan kalima hii yani mawasiliano, maana yake inamaanisha unapata mara nyingi sana mtu uko na maalumati,
Ndio.
unataka kufikisha hiyo maalumati mtu mwingine apate kujua yani. Hivyo basi katika mawasiliano kitu cha kwanza lazima kuwe na lengo, kuwe na maalumati. Then kitu cha pili ni lazima kuwe na mtu ule wa anayetaka kufanya nini, kufikisha hiyo maalumati. Anataka kufikishia mtu wa tatu, anaitwa nani? Kuna mtu atakayepokea nini hiyo maalumati anafaa kutumia. Hivyo basi katika mawasiliano tuko na vitu tatu. Kwanza kabisa tuko na ule ambaye ana lengo, ana maalumati, ana maarifa, anataka kuituma. Then pili ni hiyo maalumati yenyewe.
Ndio. Ndio.
Kisha tatu kabisa ni ule mtu anayefaa kupokea nini? Kupokea hiyo maalumati. Then mwisho kabisa ni aina, njia ipi tutatumia kufikisha hiyo maalumati. Hivyo basi hiyo kwa njia fupi sana, hiyo ndo mawasiliano tunapoongea kuhusu kuwasiliana.
Lazima kupatikane hivyo vitu vinne: mwenye kupeleka maalumati yenyewe, mwenye kuyapokea hayo maalumati, sio, na njia ambayo utaitumia kufikisha hayo maalumati ambayo unataka kufikisha.
Naam. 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 Naam, naam, naam.
Shukran sana, nadhani mtazamaji wetu ameelewa masala haya ya mawasiliano ni nini. Tuje kwako ndugu yangu Suleiman Akida. Tunazungumzia mawasiliano hasa tukilenga vijana ambao wanatuangalia saa hizi. Umuhimu wa mawasiliano ni nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hakika mwenzangu amezungumzia zaidi kuhusu mawasiliano na ametoa kwa upana katika kuelezea kuhusu mawasiliano, na labda kama mtu labda angetaka kujua zaidi, yani kabla ajue umuhimu wa mawasiliano, mawasiliano ni ile hali ya kufikisha ujumbe. Yani mawasiliano ni kufikisha ujumbe, yani kutoka ujumbe, yani itakuwa ni kama safari, yani kutoka katika kitengo hichi mpaka kitengo kile. Sasa tukisema mawasiliano inamaanisha kufikisha ujumbe, ndio vile amesema mwenye kufikisha na ile ujumbe yenyewe na wenye kufikishiwa. Na hakika kweli mawasiliano yana umuhimu mwingi sana, ambapo utapata hata unapata katika kizungu tunaambiwa information is power. Information is power, ambapo inakuja yani nguvu zote katika mjitama wote unapatikana katika mawasiliano. Na umuhimu wa kwanza, kama kutakuwepo na mawasiliano mazuri baina ya watu wawili ama watu wengi zaidi, basi kutakuwa na amani.
Ndio.
Kutakuwa na amani, sababu kama mawasiliano yatakuwepo mazuri, ikiwa mnazungumza na mtu kwanza, hapo kuna nini? Kuna amani. Sababu watu wakinyamaziana kunaleta nini? Kunakuwa na shubahati. Jambo la pili, kuna kuwa na nini? Kunatoa hofu baina ya nini? Ya watu. Umuhimu wa mawasiliano ni toa hofu, sababu ukipata mahali ambapo watu hawazungumziani, lazima utakuwa na ile hofu, je, anapanga nini fulani?
Ndio.
Umuhimu mwingine wa mawasiliano unapata baina ya jamii ni nini? Inafanya nini? Inasababisha fujo. Wakati mawasiliano yanakosekana, watu wanakuwa na nini? Na fikira mbaya, ambapo hawajajua ni lengo gani linafanya jambo fulani kutokea. Labda tumeambiwa mfano kwamba kitu fulani kimepandishwa, sawa. Wale watu wa chini hawajaambiwa na wale watu wa juu kwamba ni sababu ya hivi tumefanya kufinya. Sasa mawasiliano inapokuwa hayajafika katika kule chini, basi watu watakuwa ni wenye kuanza fujo, waanza kupiga kelele kwamba haki yao imenyimwa. Lakini ikiwa watakuwa wameelezwa bora zaidi ni nini chanzo cha nini cha kupandisha ama chanzo cha kitu fulani kufanyishwa, utapata hakutakuwa na nini na yale mazingira mbaya, watu kufanya nini, watu kukosana, kabila ama watu hawa nini nini. Umuhimu mwingine ni kwamba kunakuwa na umoja, umoja zaidi katika nini, katika nchi, katika mjitama, katika sehemu yoyote, hata katika shule. Wakati mfano mwalimu anapotaka wanafunzi wafanye mtihani, haezi kuja leo tu akasema haya kuna mtihani. Hapana, lazima kuna ile nini, kuna ile njia ambayo atatumia. Atamweleza kiranja kwamba siku ijayo kutakuwa na mtihani. Kiranja afanye nini? Awaeleze wanafunzi.
Awaeleze wengine, ndio.
Hiyo inafanya na kwa nini? Inafanya huo umoja, inakuwa hakuna mtu ambaye atachukia na kila mtu atafanya nini?
Atajitayarisha, atafanya mtihani.
Atajitayarisha na atafanya mtihani. Na kweli katika mawasiliano ndio chanzo kubwa cha kuwa na amani na umoja na undugu katika sehemu yoyote, hata katika nyumba zetu ambazo tunaishi. Kama hakuna mawasiliano baina ya mama na baba, baina ya watoto na mama, nyumba itakuwa ni yenye matatizo mengi. Sasa tunapata mawasiliano ni uti wa mgongo wa nini? Wa umoja na nini? Na usalama. Na hili ndio jambo ambalo nashukuru sana, na watazamaji lazima tuzingatie sana mawasiliano, sababu ukitoa mawasiliano mabovu Yanasababisha mambo mabovu.
Maafa mambo.
Na pia tujue jinsi gani ya kupeana mawasiliano. Usije ukaambia tu watu fulani ni mbaya. Hapana, mwambie je, ubaya wake kwa mwenendo mzuri.
Alright, sawa sawa.
Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa sana masala haya, umuhimu wa wakati, umuhimu wa mawasiliano kwa ujumla zaidi. Nikija kwako ndugu yangu Bwana Osama, tuje katika aina za mawasiliano. Pengine haya mawasiliano yamegawanyika mara ngapi?
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakikatan aina ya mawasiliano ni nyingi sana yani.
Ndio.
Umepata venye muda imekuwa ikipita, teknolojia venye imekuwa ikienda ikigeuka geuka, pia aina za mawasiliano imekuwa ikigeuka geuka. Kwanza kabisa unapata tuko na aina za mawasiliano za kitamaduni. Kitamaduni tunajua tunafaa kujua jinsi gani walikuwa wakiwasiliana.
Ndio.
Walikuwa wanatumia vitu kama moshi, unaona?
Mm.
Walikuwa wanatumia vitu kama pembe, unaona?
Mhm.
Na aina nyingi sana za kitamaduni. Lakini unapata ikafika karne ya 19th century, okay, 18th to 19th century, karne ya 18th to 19th century kukawa kuna ile kitu inaitwa Industrial Revolution. Industrial Revolution venye ikaja, aina za mawasiliano ikakuwa inafanya nini? Inabadilika. Juu unapata hali ya utamaduni walikuwa wanatumia vitu za kitamaduni, but the industrialization period ilivyokuja, watu wakaanza kutumia nini?
Mm.
Mashini badala ya kutumia zile vitu za kitamaduni.
Zamani. Mm.
Hivyo basi unapata tuna aina tatu. Kwa ufupi tuko na aina tatu ya mawasiliano. Aina ya kwanza ni zile tunasema makrua, as in tunaweza zisoma, aina za tunaweza zisoma. For example, tunatoa mfano kama gazeti, unaweza soma yani.
Mm.
Pili kabisa unapata kuna majarida, unanipata, unaweza soma hizo.
Mm.
Then kuna aina pili ya mawasiliano unapata as in ni zile unaweza sikia peke yake, unaweza sikia. Na tukiongea hapa tunaona redio ni aina katika aina za kimawasiliano tunaweza tumia hapo, unaisikia tu peke yake. Then ya tatu kabisa as in unapata unaweza sikia at the same time na pia unaweza fanya nini? Unaweza tazama. Na good example, mfano mzuri kabisa ni televisheni. Televisheni unaweza ona at the same time na unaweza sikia.
Kusikia.
Hivyo basi ikiwa tunataka azini mawasiliano ikuwe azin katika njia iliyo bora, wewe unayotuma risala lazima uchague katika hizi aina tatu, uone watu wale unafaa uwatumie hii maalumati, utatumia njia gani?
Mm.
Juma wakati nyingi unapata reasons ya watu kutosikizana, unapata watu hawajui kusoma, unawatumia nini?
Ndio. Natumia message ya kusoma.
Tunatumia risala ya kusoma.
Ndio.
Watu kwao unapata kwa mashambani hawana televisheni, lakini unataka kutumia wasila gani ya televisheni? Hivyo basi unapata kuna tadharub, kutosikizana hapo.
Mm.
Hivyo basi hayo ndo aina za nini za mawasiliano.
Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa aina hizo tatu za mawasiliano, ambayo moja ni ile ambayo unaweza kuisoma wakati wa mfano wa magazeti, na nyingine ni ile ambayo unaweza kuiona wakati wa mfano wa televisheni, na zile ambazo yaani kuiona na kuisikia, na wakati ambazo zinachanganya, unaweza kusoma na kuona. Nadhani watazamaji wetu wameelewa aina hizo za mawasiliano. Mpenzi mtazamaji, na kuhusia kwamba nambari zetu za simu ziko wazi. Iwapo una swali ama pengine una mchango ungependa kuchangia kuhusiana na mada hii, basi nambari zetu za simu ziko wazi na tunasubiri simu zenu. Nikuja kwako ndugu yangu Suleiman Akida. Sasa tuje katika vijana, tumezungumza mawasiliano, tukataja kila kitu, masala ya mawasiliano ni nini, tukataja aina za mawasiliano, tukataja umuhimu wa mawasiliano. Tuje katika vijana wa siku hizi, sizungumzie wa zamani. Tuje katika vijana wa siku hizi, ni njia gani ya mawasiliano ambayo vijana hutumia sana?
Hakika sana katika mawasiliano tunapata mawasiliano zaidi kwanza, sisi kama vijana, yani vile mwenzetu amezungumzia, yani kila siku kila kunakokucha kunakuwa na maendeleo ya kiteknolojia, yani yanazidi kila siku, yanazidi yanazidi, na vijana hasa wamekuwa ni wenye kutumia rununu, yani simu. Wamekuwa ni wenye kutumia nini? Simu zaidi. Haya, mbali na simu pia vijana wamekuwa wenye kutumia nini? Mtandao.
Ndio.
Mtandao, yani mbali na simu ile kupigiana, vijana pia wanafanya nini? Wanatumia zile, kuna zile ma email, zile ma Facebook, Manini na unapata, yani unapata ujumbe unafika sana kwa haraka sana katika vijana. Unapata kijana mmoja amepata habari moja, alafu anaisambaza safari dakika moja katika, kama mfano katika Facebook, alafu unapata dunia mzima mfanya nini, wamepata ule ujumbe. Na hii hakika imekuwa ni nzuri na pia imekuwa mbaya sana katika hiyo kueneza ujumbe, sababu unapata kama ni ule ujumbe ambao una manufaa yake unaposambazwa katika, kama ukipata ni ya kuelimisha nini, inakuwa ni nini, inakuwa ni bora zaidi na inasaidia hata wale watu ambao wako mbali wanapata nini, wanapata habari. Lakini sasa vile vile pia tunapata katika hiyo hizi rununu ama hizi Facebook nini, kompyuta, unapata nini, unapata pia inatumiwa vibaya katika hayo mawasiliano. Labda una
Kidogo tupate simu alafu tutaendelea na mawasiliano yetu. Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Naam, Umu Ahmed.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Asante,
Naam.
asante. Vipi hali yako?
Nashukuru sana mamangu. Alhamdulillah.
Ilikuwa sikuoni,
Ndiyo, kidogo nilipata.
nimefanya wasiwasi.
Shukran sana mamangu. Nilikuwa nimesafiri kidogo lakini nisharudi alhamdulillah.
Umerudi?
Ndiyo.
Ulikuwa likizo?
Ndiyo kabisa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, nashukuru sana.
Basi asante, endelea na kazi yako.
Amin. Shukran sana.
Asante, shukran.
Karibu, karibu. Naam, tuendelee ndugu yangu.
sawa. Naam, tulikuwa tunazungumzia katika yani njia ambazo vijana wameziona ndio muhimu na rahisi sana katika mawasiliano, na ni rununu yani na nini na mtandao ndio imekuwa ni zaidi kabisa ulimwengu mzima. Yani unapata mpaka yani vijana wadogo wamezaliwa hivi miaka 6, 5, wote wanahimili nini? Wanahimili simu. Yani kama hana atamshika nini babake shati nini lazima apate nini simu, ambayo tumesema ni bora zaidi, sababu napata ujumbe sana kama wa elimu nini, wa vijana wanafaidika nini, lakini pia vijana wanatumia vibaya hizi nini, hizi vifaa vya nini vya mawasiliano wanatumia vibaya. Kama mfano unapata wanafanya biashara mbaya katika nini, katika hizo simu. Mfano mtu ameona mtu fulani anapita, anajaribu, anapigia mwenzake, anawasiliana na mwenzake huko, kuna mtu fulani na kitu fulani, wanafanya nini, inaongoza nini, pia inaharibu. Unakuja unapata kuna kuwa na wizi na nini, inakuwa ni mbaya. Lakini ukuja kama ni kuwasiliana elimu nini, yani tunaona hii ni vijana wanatumia, na vijana kabisa ndio wanaweza jenga nchi yoyote ama mjitama, sababu ndio Waarabu wanasema shab. Shab yani ni nini? Hao wenye vijana ambao bado ni sharubaru, yani vijana wakubwa kabisa, wana ile hamasa, wana uwezo wa kupeana na kweli hizo ndio njia ambazo vijana wametumia sana katika mawasiliano za simu na kompyuta nini, hizo ndio.
Wana uwezo wa kutengeneza, ndio. Sawa sawa, shukran sana. Kwa hivyo naona umetaja pia yani hizi njia ambazo vijana wanazitumia zinaweza kuwa nzuri na pia zinaweza kuwa mbaya.
Naam.
Umeleta mifano wa simu, umetuletea mifano wa Facebook, sehemu ambazo mtu kwa dakika moja anaweza julisha ulimwengu mzima kuhusu habari fulani.
Naam.
Nikija kwako ndugu yangu Osama, kunapotokea fujo, yani tunazungumzia masala ya maandamano na nini, lakini nataka nikuulize tu swali, panapotokea fujo lolote, mhusika mkuu anakuwa nani? Yani panapotokea fujo nchi fulani, panapotokea fujo sehemu fulani, nadhani juzi juzi hapa pia kulikuwa kuna fujo. Kwa hivyo wahusika ni kina nani?
A'udhu billahi rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Azin, kwanza kabisa tujuavyo, yani katika nchi yote kuna watu ndani ya nchi, na miongoni mwa nchi unapata kuna vijana wako, kuna wazee, kuna wanawake, kuna watoto na kuna wasichana. So tukijaribu kujibu hilo swali, unasema fujo, kitu yote inapofanyika yani, okay, the first suspect unakuanga watu wa gani? As utapata sana sana huwa ni vijana ndio unakuanga wahusika wa kwanza, na tunajiuliza swali ni kwa nini ni vijana huwa ni wahusika wa kwanza?
Sana sana utapata vijana kwa mujitama yoyote, vijana huwa ndo asasi ya mujitama. Mujitama haiwezi endelea kama as in vijana hawako kwa hiyo mujitama. Kwa hivyo kitu yoyote ile itakuja, iwe ni mbaya ama iwe ni nzuri, unapata ni vijana watakuwa wa kwanza kufanya nini? Watakuwa wa kwanza kureact. Sawa. For example tuchukue mfano gani yani? Mfano ni nyingi sana for example.
Ndio. Kidogo tupate simu alafu tutaendelea na mazungumzo yetu. Naam, salamu alaikum. Naam, salamu alaikum. Oh, nadhani tumempoteza mpigaji simu huyo. Na jaribu tena ndugu yangu, inshallah utatupata. Naam, ndugu yangu Sam, ulikuwa unaendelea na point ya kuwa wahusika wakuu kwanza umelenga kuwa ni vijana na ulikuwa unatuelezea kwa nini ni wao.
Naam. Na unapata wahusika wa kwanza wanakuwa ni vijana. Unapata katika umati yoyote, as in country, iwe ni nchi, vijana ndio huwa wako wengi sana.
Ndio.
Na decision yoyote huwa inawa affect au as in mubasharatan, directly huwa inawafanya nini? Directly inawa affect. So for example tukichukua mfano, for example kuna labda nini? Kuna serikali imeamua for example kuongeza as in ile prices ya vitu, bei, kuongeza bei ya bidhaa za kawaida. Sawa. Utapata vijana watakuwa wa kwanza kuria. Kwa sababu gani? Unapata hao vijana, tunaongea kuhusu hao vijana, wengi wao hawana kazi.
Ndio.
Kwa hivyo kama hawana kazi inamaanisha hawataweza kununua hizo bidhaa, maisha itakuwa ni ngumu sana.
Kidogo sana. Ukisema hawana kazi umaanisha wao ndo wana muda wa kufanya fujo ama ni kwa sababu nyingine? Kwa sababu mtu anaweza sema hao wapiga fujo kwa sababu hawana kazi ya kufanya.
Unapata sisi vijana katika nchi yote, mali yote kuna vijana, hasa katika yani hii generation yetu, vijana wamesoma, vijana wamesoma, vijana wana mashahada, lakini unapata kazi hakuna.
Ndio.
Ndio kwa maana unapata as in maudhui yetu ya leo ni kuhusu, unapata kuna vijana na wazee hawapatani kabisa yani. Unapata kwa sababu gani vijana hawapatani na wazee? Wazee wameshikilia kazi. Mzee unapata kwa miaka 80, miaka 60 anataka kufanya kazi. Na vijana huku sisi tuko na mashahada. Unanipata? Vijana tuko na mashahada, tuko na maharat, tuko na
Ndio, kidogo tushike simu alafu kisha tutarudi katika mazungumzo yetu. Naam, salamu alaikum. Nadhani tumempoteza pia mpigaji simu wetu. Jaribu tena ndugu yangu, inshallah na utatupata katika line zetu. Naam, tulikuwa tunazungumzia masala ya kwa nini vijana.
Naam. Kwa hivyo unapata vijana as in karari yoyote inawahusu, ni lazima watafanya nini?
Watareact na
Watareact. Kama hatuna kazi alafu vitu zimeongezwa huku, wazazi wetu au washazeeka, yani wazee kabisa, watupatie fursa sisi vijana tuende kufanya nini? Tufanye kazi. Hiyo basi unapata mawasiliano. Sisi hatupatani vijana kabisa, hatupatani na wazee. Sababu gani? Wazee washafika umri yao, ndio tunawaheshimu yani, lakini kwa mujtama iendelee. Sisi ni vijana, tuko na nguvu, tuko na elimu, watupatie fursa tufanye nini? Tuweze kufanya nini?
sasa kwa hivyo unasema wazee wawapishe vijana sasa. Maana wazee pia watasema sisi bana si ati tumechoka bana. Ni huku kuzaliwa mapema tu lakini hatujachoka.
Sisi hatusemi wazee waache kazi.
Na kuna msemo nilipokuwa nyumbani ulikuwa wanasema kazi kwa vijana, pesa kwa wazee. Sisi tufanye kazi, pesa zote ziende wazee.
Unaona, sisi tunaposema wazee waachie vijana, tunamaanisha watu waachie kazi, lakini sisi ikiwa tunataka maarifa, tunataka advice, hao wanakuwa ni marjaia, tunaenda kuwauliza vipi majamaa hapa hivi na hivi nafaa ikoaje yani. Lakini sasa unapata as in most of the 90% 80% ya kazi ni wazee wameshikilia. Hivyo basi unapata kuna hali ya sintofahamu. Alafu pia fujo ikitokea utapata ni vijana wako mbele. Sababu gani? Unapata sisi vijana tuko na nguvu.
Ndio.
Unapata sana sana yani kutumia hiyo nguvu. Huwezi pata mzee katika maandamano yani. Utapata ni vijana wengi sana ndo wako katika nini? Katika ile maandamano yani. Hivyo basi kitu chochote kitokea kuhusu maandamano.
Kidogo tena tupate simu alafu tutaendelea na mazungumzo yetu. Naam, salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, karibu sana dada Mariam.
Asanteni sana, ninashukuru kwa kupata haya mawasiliano, nikawasiliana nanyi na nikiongea Kiswahili kama hivi najisikia niko nyumbani, ingawaje nimewatafuta sana nikawakosa.
Naam, karibu sana dada. Na sisi tunafurahi zaidi kuwa umetusikia.
Na alhamdulillah, nashukuru na pongeza kipindi na nawapongeza sana.
Alhamdulillah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atuzidishie tuwe pamoja mpaka wakati wa mwisho inshallah.
Amin. Amin, amin. Shukran sana dadangu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, tulikuwa tunaendelea na swala hili la vijana.
Naam, hivyo basi
Kwa wao ukasema wana nguvu zaidi.
Naam, na wakati na nguvu, tukimaanisha nguvu, yani ndo nasema katika maandamano hawezi pata ni wazee actually wako, utapata ni vijana wako on the front line. Kwa sababu gani? Vijana sisi ni watu tunataka mabadiliko.
Ndio.
Kwa hivyo kitu yote itakuja ni inatuhusu sisi, lazima tutoke, we express ourselves. Hivyo basi tunapata sana sisi vijana ndio katika in case of anything tunataka kufanya nini, sisi ndio tutakuwa katika mlango, tutakuwa katika safu ya kwanza. Juu taghyir, the change kukuja, ni lazima sisi vijana tuwe mbele hapo inshallah.
Naam, shukran sana. Nadhani watazamaji wetu wameelewa, na maswali zaidi nitakuuliza kuhusiana na hiyo, lakini tuende mapumziko kwanza, kisha alafu tutarudi tuzungumzie masala haya. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi, kisha tutarudi katika kipindi chetu inshallah.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى.
Na wallahi leo watu wangekuwa wanaosoma Uislamu, watu wangeingia katika Uislamu makundi kwa makundi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali amali na matendo ya wenye kufanya shirki.
Na ikiwa kweli tumejisalimisha kumwambia Mwenyezi Mungu aslamna lillahi rabbil alamin, tumejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe wote, basi hiyo maana kujisalimisha ipatikaniwe uhakika wake.
Uislamu maana yake ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa kumpokesha kwanza. Na shahada au tauhid ndilo jambo linalomfanya Muislamu awe ni tofauti na wanadamu wote wengine.
Bila hii ndoa inahusika vipi yani hapa katika masuala ya kujenga familia? Ina nafasi gani? Kwani mimi nikimchukua mtu tukawa tumeelewana bila hizo sheria za Kiislamu, tukakaa pamoja, tukapata watoto wetu, lakini yeye tukajengeana kwamba tuwe na tabia njema, watoto tuwakuze vipi?
Hii kawaida mara nyingi ni maelewano ya muda mfupi, ni maelewano ambayo hayatengenezi ule mkataba wa kindoa unaotakiwa. Kwa hiyo Uislamu umewafundisha baba na mama kuna vitu fulani wanatakiwa wavifanye ili kumjengea mtoto wao mazingira ya ulinzi akiwa tumboni kwa mama yake.
Sasa kumbe Uislamu umekuja kuweka kitu, yani subhanallah, katika kila jambo linalofanywa linaambatanishwa na dua mpaka kumalizika. Sasa tuje katika hii pointi ya dua kwanza, watazamaji wetu labda wanaweza kutaka kuifahamu kwanza dua yenyewe ilivyo, na je, mtu anaweza akaisema Kiswahili?
Lakini dua za kumwomba Mwenyezi Mungu mambo mbalimbali haya mtu anaweza akaomba kwa lugha yoyote, na mimi binafsi naona kwamba mtu akiomba kwa lugha yake anayoifahamu anachokisema ni kitu gani ni bora zaidi kuliko kuomba kwa lugha ambayo hajui anachokisema ni nini, na hata akikosea hajui kwamba amekosea.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha vijana, kipindi ambacho kinaelezea matatizo ambao wanakumba vijana na vipi wataweza kuyatatua matatizo kama hayo. Vile vile leo niko nao wageni kutoka Kenya. Upande wangu wa kulia niko naye Osama Marjan kutoka Nairobi, na upande wangu wa kushoto niko naye ndugu yetu Suleiman Akida kutoka Mumias. Karibuni tena katika awamu yetu ya pili. Na mpenzi mtazamaji, wapo unafungua runinga yako, mada tunazungumzia leo ni kuhusu mawasiliano kwa vijana.
Asante sana.
Vipi vijana wanafanya mawasiliano na mawasiliano gani ni bora katika wao kwa wao na wao na wazee. Kwa hivyo nilikuwa nimemuuliza ndugu yetu Osama masala ya kwa nini fujo likitokea walengo wanakuwa vijana, akatuelezea sababu zake. Sasa nije kwako ndugu yangu Akida.
Naam.
Vijana amesema kutokea fujo vijana ndio ambao wamo mbele. Amesema wazee wezi nadra sana upate wazee wako kwenye maandamano mara fujo nini wanapiga watu.
Naam.
Lakini inapotokea hali yoyote, juzi juzi Kenya vitu vimepandishwa, kipandishwa twende maandamano.
Naam.
Yaani vijana wanakuwa haraka katika kufanya maamuzi. Sasa swali langu kwako ni kwa nini vijana likitokea jambo hapo na hapo wana react? Hakuna cha kusubiri. Angalau wazee watasema wanafikiria kwanza, tunasema wana busara. Lakini ukija kwa vijana hapo kwa hapo.
Ikitokea vita hata kwenye wacha kwenye siasa wala kwenye mpira so mtu akichezewa rafu vibaya tu utaona kijana tayari anataka kupigana. Sasa swali langu kwako ni kwa nini vijana huwa wana maamuzi ya haraka haraka?
Nashukuru sana katika swali zuri kabisa. Hakika kweli ni kwamba vijana wanakuwa ni wenye uamuzi wa haraka sana, na vile alivyosema ndugu yangu Osama ni kwamba vijana wana hamasa, lakini hii hamasa hawana ile njia ambayo wataitumia, na inapotokea jambo kama hilo, wao kutokea kwa haraka inakuwa ni kwamba wanataka kutumia fursa ile katika kuonyesha hamasa yao. Hilo ni jambo la kwanza. Wana hamasa, wanachukulia ile fursa kwamba ni kufanya
Ndio. Kidogo kuna simu alafu tunaendelea na mazungumzo yetu. Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naam, dada yetu Saida, karibu sana.
Asante.
Aha, tunakusikiza.
Waalaikum. Habari ya kupotea.
Mzuri sana, alhamdulillah. Nashukuru.
Nilikuwa nauliza wakati wa enzi za mitume ulikuwa mawasiliano gani yakitumika?
Ah, sawa sawa, tutakujibu swali lingine.
Hamna swali lingine. Karibu kwa kurudi.
Asante sana. Nimeshukuru sana.
Hamna.
Naam. Shukran sana dada yetu Saida, na tutakujibu swali lako inshallah. Na unaelezea masala ya watu, yani katika vijana kuwa na hamasa zaidi, ulikuwa unazungumzia nukta hiyo.
vijana.
Naam.
Naam, nilikuwa hakika, yani hamasa ndio inakuwa ni chanzo kubwa cha vijana kuwa ni wenye kuwa wa haraka fanya nini katika kutenda jambo. Na hili linakuwa ni baada yake inakuwa ni inaleta athari kubwa sana ambayo si ya kupendeza. Jambo la pili linaloletea pia ni nini? Ni ukosefu wa nini? Ukosefu wa elimu kuhusu kitu fulani.
Ndio.
Ukosefu wa elimu. Yani mwanzo kijana mwenyewe haelewi maana ya maandamano, wala haelewi sababu ya maandamano.
Ndio.
Yeye anaposikia, yeye anajua tu maandamano inapotokea anajua ni nini, ni kurusha mawe, ni kupiga, kufanya nini. Yani yeye anajua maandamano ni nini, lakini maandamano unapata maandamano, kuna maandamano ambayo inaitwa maandamano ya amani. Unasikia? Peaceful protest. Hiyo maandamano ya amani. Unapata ile hawajaelewa lile. Wao wanaelewa kwamba maandamano ni nini?
Wakisikia maandamano ni kwenda kuchoma
Ni kwenda kuchoma vitu. Sasa hiyo nini? Ukosefu wa nini? Wa elimu.
wa elimu.
Jambo lingine ni tamaa. Unasikia? Tamaa. Kwa nini? Vijana wanakuwa na tamaa zaidi ambayo wamekuwa hawapati kitu fulani, lakini wanaona leo, je, kumetokea na nini na fujo, basi tukimbilie pale katika ile nini, ile duka tukachukue vitu fulani. Yani inakuwa ni tamaa. Si ati ameenda kwa maandamano sababu jambo fulani limeharibika, lakini ni tamaa ndio inamfanya nini, ina chanzo chake kwa kufanya nini, kwenda kurukia ya zile vitu kufanya nini, kuzichukua.
Hii ndio chance sasa.
Sasa inakuwa ni wenye kuwa nini, wanakimbilia pale, wanakimbilia, wanachukua, wanazidi. Baadaye pia ni nini chanzo cha hiyo vijana kurukia? Pia sasa tunakuja katika mada yetu, ni kutokuwa na mawasiliano. Pata nini? Kutokuwa na mawasiliano. Kwa nini? Kama mzee kwa nyumba angemweleza kijana, leo kulikuwa na kitu fulani, wala nimesikia kitu fulani, wala nimesoma kitu fulani, itaenda kufanyika hivi. Kijana yule anaposikia wenzake wanapiga kelele, basi hata kuwa ni mwenye kuamka na kuenda katika barabara kufanya nini? Pia kufanya nini? Kuanzisha maandamano. Sasa inakuwa pia ukosefu wa mawasiliano imefanya vijana wanafanya nini? Wanakuwa ni wa kwanza kufanya nini? Jambo la pili pia ni ile ulaza damu. Sawa? Ulaza damu yani ni ile vijana wengi kama vijana wa sasa wamekuwa ni wenye kuharibiwa na mambo mengi kabisa. Yani wamekuwa kama mfano vile mambo tulizungumzia mambo mengi sana kuhusu mihadarati nini. Vijana wamekuwa ni wenye kujiingiza katika mambo ya anasa nini, na mpaka inapatikana hana kitu katika nini mfuko wake, wala hana pesa zile za kutumia. Sasa anaposikia fujo anapata kwamba yani ile amepata kazi.
Hapa sasa
Yani yeye anachukulia maandamano, anachukua kama nini? Haya, hii ni kazi. Sasa inakuwa anachukulia ile fursa kwamba leo hii kazi nimepata. Anakimbilia katika kunyakua, anachukua, ananyakua vyombo, ananyakua simu, atakuuza ili apate nini? Apate zile vitu yeye anafanya nini? Anatumia. Sasa unapata hiyo ndio fursa amepata katika hiyo nini? Kulaza damu. Alafu pia Vijana wanakuwa nini? Wanakuwa wa kwanza katika kurukia maneno, katika kurukia fujo, wanakuwa kipaumbele. Kwa nini? Sababu nini? Sababu wamefanya nini? Wanaona kwamba haki yao wamenyimwa pale juu, haki yao kama wao vijana.
Ndio.
Sababu unasema kama nchi yoyote, kama nyumba yoyote, kama kijiji chochote kitasimama, basi kitasimama na nini? Na vijana. Lakini vijana kama vile alivyosema mwenzangu, ile fursa hawaioni. Sasa leo wengine wanasema leo kama tutatoka sote sisi ni wengi, tutatoka leo tushikamane kwa umoja, tuende tupige kelele, tufanye nini? Lazima watafanya nini? Watatusikia na haki yetu itatekelezwa.
Watatusikiza.
Na hivi ndio baadhi ya vitu, ni mambo mengi sana, lakini haya ndio mambo ambayo yanachangia sana mpaka vijana kuwa ni wenye wa haraka sana, sababu ile hamasa yao nini, wanakuwa wanataka haki yao nini, wanakuwa wamekosa kitu fulani, wanataka kupata, ndio inakuwa chanzo kingi. Ndio tutaendelea kusema kwamba ni vijana, lakini vijana wanaweza jenga na vijana wanaweza bomoa katika zile nini zao, sababu hawana subira pia. Tulikuwa tumesahau vijana pia hawana nini?
Aha.
Hawana subira.
Hawana
Unajua vijana watakuwa tofauti na wazee. Wazee kila mara yani wanasema kuishi kwengi kuona mengi, lakini vijana hawajaona. Kijana anaona mwenzake amepigwa risasi pale, lakini kijana bado anarusha mawe. Anaona mwenzake ndio ule ameumia, kijana bado hana subira, hana ile subira, ameipoteza. Na kila mara sisi vijana tunahusiwa katika ukiona subira utafanikiwa, lakini vijana wamepoteza subira, na hiyo ndio sababu wao kila mara wanakuwa ni wenye kitu kingine, wanataka kujionyesha.
Ndio.
Kama kijana anataka kujionyesha kwa kijana mwingine, mimi ndio nani? Mimi ndio babe, mimi ndio babe.
Mi ndo Simba.
Unasikia sasa, unapata pale mtu anatoa shati, anatoa vua shati, hata kuonyesha kifua, anashika mawe kubwa, yeye ndiye anarusha. Yani inakuwa sasa ni nini? Inakuwa ni kuonyesha. Yani kuonyesha pia ni njia moja ya nini ya kuonyesha. Ati ulimuona yule kijana fulani, ulimuona yule kijana fulani, jamaa mzito kabisa, anataka kujulikana yani.
Kwa hivyo mtu anataka kujulikana yani.
Wengine mpaka mfano ni ya kusikitisha sana. Kama mfano juzi mambo yanafanyika, hii ukosefu wa elimu, vijana wanaingia katika duka ambayo ina CCTV, ambayo ina kompyuta inakuonyesha wewe kile kitu unachofanya. Vijana wanaingia kuiba, lakini hawajui kwamba wanatazamwa katika runinga. Sasa wakati anakuja kushikwa na anapata ukosefu wa nini wa elimu, hawaelewi nini ni nini inaendelea. Na hizo ndo changamoto sana ambazo vijana wanazitumia, na hiyo ndo sababu vijana wanakuwa kipaumbele katika fujo yote ikitokea, wao ndio wanakuwa wenye kurukia mambo kwa haraka bila kufikiria.
Ndio. Sawa sawa, shukran sana. Karibu, nadhani watazamaji wetu wameelewa swala hilo, kwa nini vijana wanakuwa wao ndio wana hamasa zaidi inapotokea masala ya maandamano, mafujo lolote. Nije kwako ndugu yangu Osama.
No.
Masala ya maandamano, kwa nini vijana wamechukulia maandamano ndio njia pekee ya kuwasiliana na wakubwa? Nikimaanisha wakubwa namaanisha yani walioko katika nyanja za juu za serikali. Kwa mfano, likitokea la kutokea, utaona mtu kule kwetu anaenda kwa governor, watu wanaandamana bana, hakuna kazi, hakuna kazi, hakuna kazi, tunakwenda kwa governor twende kumbishia huko. Sasa imekuwa maandamano, warushiwe tear gas iishe maandamano. Sasa unakuta maandamano ndio njia pekee ya vijana kujieleza. Iwapo kijana anajiona amenyanyaswa, mwingine amenyanyaswa, sasa tufanye nini jamaa? Tuandamane. Yaani imekuwa ndio njia pekee ya kujieleza. Sasa pengine swali langu kwako ni kwa nini vijana wameona kuwa maandamano ndio njia pekee ya kujieleza matakwa yao?
Naam, a'udhu billahi minash rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakika ni swali nzuri sana hilo, azin kwa nini vijana wanaona ni maandamano azin ndo wasila peke yake ya azin kujaribu to express themselves, yani unaona.
Ndio.
As in general unapata as in kuna aina nyingi, aina tofauti sana. There are many ways as in ile unaweza fanya nini? Mnaweza takwa matakwa yenu ifanywe nini? Wasikilize. Lakini swali lako ni kwa nini vijana wanachagua maandamano. Lakini kabla tuende kuona as in ni kwa nini vijana wanachagua maandamano, as in tujaribu kuona there are many ways, kuna manjia nyingi sana sisi tunaweza fanya nini?
Ndio.
Tunaweza, we can solve our problems, mashida zetu tunaweza zitatua. Kama kuna shida, sisi unajua we live in a community, tuko katika ile karne ambayo sisi wote ni wasomaji, tumesoma actually. Unaona? Na kama ni msomi na umesoma na kuna shida yoyote, unajua kuna njia ya kufanya nini? Ya kufuatilia hadi nini hiyo shida itutulie. For example, kama kuna shida na rais, mnajua mnafaa muende governor, mkitoka kwa governor labda muende senator. As in kuna protocol.
Sasa hizo protocol, hizo bureaucracy ambazo ziko, utoke huku uende huku uende huku, Vijana saa zingine wana ya nini sasa nitoka kwa huko naenda kwa huyu, sasa unaona wanatumia.
Hiyo ni naam. Na tunasema basi ni makosa kwao. Kwanza kabisa inafaa watumie hiyo protocol kwanza kabisa.
Ndio.
Ndio sasa mimi nakuja hiyo swali yako, yani kwa sababu gani tunaendea maandamano kama vijana? Unapata tumetumia protocol, tumeandika yani mashtaka yetu, tumeandika makaratasi, tumetuma kwa waziri, tumetuma kwa wahusika, but there is no reaction. Hawajatatua mashida zetu. So unapata that's why vijana wanaona the only thing is nini? Tuende kuandamana, yani ikiwa hawezi tusikiza, yani tuende na watusikize sasa na nini?
Twende na nguvu watusikize.
Watusikize na nguvu.
Na nguvu, ndio.
Lakini lile asaf shadid tunasema maandamano as in ama mgomo si njia nzuri kabisa. Experience has proved it as in it's not one of the best way ya kufanya nini?
Ya kujieleza.
Ya kutatua nini? Ya kutatua as in maswali. Hivyo basi that's the main reason vijana tunaenda kufanya nini? Tunaenda maandamano. Na vile nimesema maandamano si njia nzuri kabisa. But ikiwa maandamano vile ndugu wetu alikuwa ametaja, kuna aina nyingi za kimaandamano. Kuna maandamano ya kiamani, unaona, na kuna maandamano mengine ni ya faudha kabisa. Kuna fujo, kuna ghasia, as in haikubaliki kabisa. Na sisi kwa tunasema ikiwa maandamano at the end of the day, sisi ikiwa kaa vijana sawa, tutaenda kuandamana, then baada ya kuandamana as in watatusikiza sisi basi tutaendelea kutumia maandamano.
Maandamano, ndio.
Ikiwa hiyo ndio sharti, yani lazima wasikize vijana, sawa, sisi tutaendelea kutumia maandamano. Lakini ikiwa maandamano tutakuwa tunafanya maandamano but at the end result yani hakuna, as in hatuwezi sikizwa, inakuwa maandamano hapa is not effective. Unapata kuna maandamano ile ikiwa mtafanya maandamano then kuwe na result nzuri, inakuwa hapo maandamano it's very effective. But kuna maandamano zingine mtafanya but ni kama as in hamtasikizwa kabisa yani. Naam.
Sawa sawa. Nitarudi katika masala ya maandamano baadaye nikuulize mambo gani ambayo hutokea katika maandamano, lakini nije kwako ndugu yangu Akida. Kuna utengano mkubwa baina ya wakubwa na vijana. Yaani kuna gap kubwa, unakuta mimi kuzungumza na tuseme gavana wangu inakuwa ni ngumu sana kumpata.
Naam. Naam.
Mimi kuzungumza na MP inakuwa ni ngumu sana yaani kwenda pale kumpata kwanza nataka subra kwanza.
Naam.
Manake nitamsubiri karibu masaa 10.
Naam.
Akija pale akishadili na watu watano anakwenda zake. Yaani inakuwa ni ngumu kupata ile direct link, ambapo tunaona nchi ambazo za magharibi kwa mfano, mimi naweza toa mfano, mtoto mdogo yuko I think yuko nasari, aliandika barua kwa vice president. Vice president akamjibu mtoto. Yaani unakuta paka mtoto amejibiwa na vice president, wakati sisi huku chini tunaumia, yani kwenda kujieleza bana, mheshimiwa, na hichi na hichi na hichi na tatizo hivi, ama sisi kama jamii tuna matatizo haya, na inakuwa ni ngumu. Sasa swali langu kwako, kwa nini kuna gap kubwa baina ya vijana na wakubwa?
Hakika kweli kuna mwanya mkubwa sana katika wazee wetu ama viongozi wetu na vijana pale chini.
Ndio.
Kuna mwanya mkubwa sana, na huu mwanya kutokea si sababu ni vijana wala si sababu ni wazee peke yao.
Ndio. Ndio.
Huu mwanya kutokea ni sisi wote, ambapo unapata vijana wanakuwa wakiwa na kile kitu kinaita yani hofu ya jambo fulani, kwamba hey, mimi nitaendaje kwa nani? Kwa gavana wetu. Gavana wetu ule nitaendaje kwake? Si ni mtu mkubwa sana. Sasa unaona, mwanzo umezaliwa na ile hofu kwamba gavana si mtu wa kwenda tu hivi hivi kumuona. Sasa hiyo peke yake imefanya nini? Imekufanya, imekukata nini? Matumaini yako kwamba siku moja unaweza enda katika ofisi. Mfano vile tunavyoona kama mfano yani kama hii nchi kama hii ya Sudani, wakati unakuwa katika swala unaweza kuwa una swali na rais, unaweza kuwa una swali na nani, na waziri. Yani inakuwa tofauti. Sababu nini? Yani imekuwa ni tunakuwa ile undugu, ni kwamba ni mkubwa na nini na ule mdogo, wote ni sawa katika masala fulani. Jambo lingine pia ni nini? Ni ile yani ile kujiona ya nini ya wakubwa.
Aha, hapo sasa.
Yani wamekuwa ni wenye madaha. Yani wakati mtu yani anakuwa
Kidogo tupate simu alafu tutaendelea na mazungumzo. Naam, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam shekhe, nimerudi tena mimi Mariam.
Naam, Mariam, karibu.
Mi naomba kama itawezekana nifafanulie kuhusu hii maandamano, kwa sababu ninakuwa napata kusikia maandamano, naona hiyo vurugu zinakuwa kule kwetu Kenya nyingi, naona sijui sifahamu shekhe, nifafanulie sababu.
Sawa, kwa hivyo nataka kujua maana ya maandamano ni nini?
Nataka kujua nini maana ya maandamano na ni kwa nini mtu anafanya hiyo maandamano.
Sawa sawa, inshallah tutakujibu, fuatilia kipindi chetu zaidi.
Jali.
Naam.
Naam, tulikuwa tunazungumzia ni wakubwa kuwa ni wenye nini, wenye maringo, wenye madaha yani. Kwamba yani wakati anachaguliwa kweli anakuwa ni mwenye yani kupeana moyo sana katika watu, katika vijana. Sema kwamba mimi nikifika pale mawasiliano yangu mimi na nyinyi itakuwa karibu sana, mimi tutakuwa tunakula meza moja, tutakuwa tunakunywa kikombe kimoja. Yani vijana anapatia vijana moyo kabisa. Lakini anapofika pale kweli yani anakuwa pia mbali na yale maringo, anakuwa amekuwa na tamaa kubwa sana mpaka anasahau wale watu ambao anafaa kuhudumia.
Anasahau ahadi alizozitoa.
Sawa?
Mm.
Wanavyosema waliofika pale kwamba kile kiti kina asali. Yani anapoonja ile asali anakuwa ni mpaka anasahau kwamba siku moja yeye alikuwa ni kama mimi ama alikuwa ni kama yule pale chini.
Mm. Ndio.
Sasa anakuwa ni kama anaona anaupoteza muda. Sawa?
Okay, sawa sawa.
Anakuwa anaupoteza muda kwa nini? Kwa kuangalia watu. Ndio anaangalia mtu mmoja nini, alafu baadaye anaambia mhudumu wake kwamba waambie mimi siko. Unasikia anaenda.
Mm. Ndio.
Hiyo anafanya nini? Anakuwa anapitisha muda kwamba inakuwa ni kuwa anakuwa na maringo, anakuwa nini? Anajifanya kwamba yuko nini? Yani ana shughuli nyingi sana. Na lakini katika ukweli ni kwamba yani hataki shughuli yeye, yani anataka kula tu. Yeye ahadi zake zile amezisahau.
Washafika pale tosha.
Washafika pale, tosha, nyinyi mlikuwa tu mnipeleke, lakini sasa mshanifikisha, tafadhali pia siku yenu itafika. Wanafanya nini? Wanawasahau.
Sawa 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 sawa, shukran sana. Aha, sawa, tuongezea haraka haraka ili tuje katika maandamano.
Kuongezea kitu ndugu yetu actually ameongea kuhusu mambo nyingi sana. Unapata kwa nini unapata ile mwanya baina ya vijana na wazee imekuwa ni kubwa sana.
Mm.
Kuna sababu nyingi sana imefanya ile mwanya inakuwa kubwa sana, na kila siku inazidi na inazidi kuwa kubwa.
Ndio.
Wazee na vijana hawapatani kabisa. So unapata kwa zile masababu, unapata kitu ya kwanza heshima.
Mm.
Unapata heshima, wazee hatuheshimu vijana, vijana hatuheshimu wazee. So unapata hatuwezi patana, hatuwezi sikizana kabisa, hatuwezi kaa katika meza moja. Hivyo basi inafaa tuheshimiane. Sawa, wazee wanatuheshimu kama vijana, vijana pia sisi tunafanya nini? Vijana tunaheshimu.
Tunaishi.
Then tunaongea kuhusu mawasiliano. Unajua sisi na wazee, kuna wazee na kuna vijana. Wazee kuna tamaduni zao, njia zile walikuwa wanatumia zamani sasa. Na sisi tuko katika karne ya 21.
Mm.
Kuna njia nyingi sana za kimawasiliano.
Ndio.
Hivyo basi unapata kuna kuanga na shida. Wazee watakuwa wakituambia zama zetu, zama zetu. Wazee lazima wajue hii ni zama yetu, sio yao. Zama yao imepitwa na nini?
Na wakati.
Na wakati. Hivyo basi lazima watumie lugha yetu kabisa.
Mm.
Alafu mara nyingi unapata kuna kuanga na difference between wazee na vijana. Elimu ni unajua ni kitu muhimu sana. Sasa unapata sisi vijana tuko na elimu, lilasaf shadid wazee wetu hawakusoma. So most of the time unapata kuna kuanga na tofauti kubwa, kuna ile gap inaendelea kuwa kubwa sana. Then another thing unapata decisions.
Okay.
Unapata kuna decisions zingine, tunasemaje decisions? Kuna decisions zingine wazee wetu huwa wanatulazimisha tufuate. Wewe unataka kwenda kusoma katika kitivo cha sayansi, mzee anakuambia wewe ndio usomee nini, uhabari ama kitu kama hiyo. Mtapatana aje? Lazima kuwe na mushawara, nyi wote hiwar, mkae pamoja na wazee. Vipi unataka kufanya hivi? Mimi nataka kuifanya hivi, hivi na hivi. Then mnakuja mnasikizana. Then mwishowe kuna religion inaingia hapo.
Okay. Mm.
Unapata katika religion kuna ikhtilafat kathir. Sawa. Hivyo basi unapata tutakuja kuzungumzia tukikuja kuongea kuhusu masala ya dini.
Hapo hapo basi, manake muda wetu umeashiriwa kwa muda umeisha, tuje katika maandamano, manake watu wengi wameuliza, je, wakati wa Mtume mawasiliano ulikuwa vipi? Sasa maandamano katika dini imepewa kipaumbele vipi? Naam, tujibu hilo ili tufunge kikao chetu hiki.
As in maandamano, dada yetu ameuliza tunamaanisha nini na maandamano. Maandamano ni watu kuamua kwenda, as in unapata labda kuna decisions fulani imetolewa.
Lakini hawaridhiki kabisa na hiyo decision. So anaona the best way ni kwenda manjiani na kufanya nini? To try to express themselves dhidi ya ile decision wameipass. Na generally tukiongea kuhusu maandamano is very wide. Kuna aina nyingi za kimaandamano. For example, hizi zinaendelea katika nchi za Kiarabu, ni aina nyingi za kimaandamano dhidi ya hukuma, dhidi ya viongozi wetu. Kuna maandamano, sisi wanafunzi tunakuanga na maandamano dhidi ya university, there are some things huwa hatupendelei. Hivyo basi kama hatupendelei hizo vitu,
Sasa kuielezea sasa kidini maana yake
dini generally tukiongea kuhusu dini inasemaje kuhusu maandamano? As in dini kitu wa kwanza imekataza maandamano. As in dini haijatufanya nini? Dini haitaki maandamano iwe as in a solution. But dini inaita nini? Dini inataka hiwar, munakasha, watu waongee juu sisi tuweze kusikilizana ndio tuweze kufanya nini?
Kwenda mbele.
Kwenda mbele. Kwa hivyo basi dini haikubali.
Sawa sawa.
Lakini kuna masala nyingi, lakini kwa sababu ya wakati hakuna, tungeongea kuhusu ikhtilafati ya ulama kuhusu maandamano.
Muda.
Alafu kumalizia kujaribu kujibu dada yetu alikuwa anauliza zama za mitume njia gani zilikuwa zinatumika. Mtume alikuwa anatumia, kuna khitab, anaongea na watu. Alikuwa anatumia marasail kwa muluka, alikuwa anatumia marasail. Vile vile Quran zilikuwa zinaandikwa kwa makartasi, kuna mawe.
Ndio.
So those were the forms of communication during the time of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukran sana mtazamaji wetu wameelewa kwa uchache zaidi masala haya ya maandamano. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi hiki. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mimma yastamiuna alqawla fayattabiuna ahsana, na wajalie watazamaji wote wawe ni wenye kufaidika na masala haya ambayo tumeyazungumza, na wajalie pia ni wenye kuingia peponi na waepushie na shari yote. Na kufikia hapa tuna la ziada ila kukuaga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب.